Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, pamoja na mawaziri wote wa Umoja wa Posta. Wametambulishwa waziri kutoka Afrika Kusini, kutoka Liberia, Uganda, Malawi na mawaziri wote wengine wa Tanzania mlioko hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Arusha, mwenyeji wetu katika tukio hili. Tambue mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Tanzania, Profesa Ole Sante Ole Gabriel, ambaye yuko hapa nasi. Lakini pia nitambue uwepo wa PAP SGs walioko hapa pamoja nasi. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Imani Aboud, President of African Court of Peoples and Human Rights, the Speaker of the East African Assembly, Mr. Ntakirutimana. You see around, where is he? Oh yes, the Burundian names. Oh. Nitambue uwepo wa Dr. Amani Abu Zaid, Kamishna wa Miundombinu na Nishati katika Kamisheni ya Umoja wa Afrika AUC. Tambue uwepo wa Dr. Beula Chirume akimwakilisha mwenyekiti wa mkutano mkuu wa Umoja wa Posta Afrika PAPU, Dr. Sifundo Chief Moyo, katibu mkuu wa PAP, Bwana Masahiko Metoki, mkurugenzi mkuu wa Umoja wa Mashirika ya Posta Duniani, viongozi wengine wote wa PAPU na UPU mlioko hapa, ndugu Anamringi Macha, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala Tanzania, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mliopo nasi hapa, thank you so much for coming. Waheshimiwa wabunge, nikitambua uwepo wa wenyeviti wawili, Mheshimiwa Vuma, uwekezaji mitaji ya umma, na Mheshimiwa Kakoso wa miundombinu, na wabunge wengine mlioko hapa. Tambua uwepo wa wenyeviti wa bodi za wizara hii ya habari na TEHAMA. Asanteni sana kwa kutunga mkono. Wakuu wa mashirika ya posta na mamlaka za udhibiti, contractors and consultants wa jumba hili, viongozi wetu wa dini mlioko pamoja nasi hapa, wajumbe na wageni waalikwa wenzangu, wanahabari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa siku ya leo kwa jambo kubwa la kihistoria ya uzinduzi wa jengo hili la posta kwa bara letu la Afrika, yaani jengo la PAP. Na nashukuru pia kupewa heshima ya kuwa mgeni rasmi na mimi kuwa sehemu ya historia hii. Na kushukuru sana waziri. Vile vile niwakaribishe wajumbe wote, hususan wageni wetu mnaotoka nje ya Tanzania. Nimeambiwa kuna washiriki kutoka nchi 36 na ninatambua baadhi yenu mmesafiri umbali mrefu kuja Tanzania kwa heshima ya tukio hili la uzinduzi wa jengo la PAP, pamoja na kushiriki mkutano wa 41 wa Baraza Kuu la Umoja wa Posta Afrika. Hivyo poleni kwa safari na karibuni sana Tanzania, na wasi mjisikie mpo nyumbani na kufurahia ukarimu wa Watanzania. Hapa Arusha na maeneo yake ya jirani kuna vivutio vingi vya kitalii, hususan hifadhi zenye wanyama na mimea adimu za Ngorongoro, Serengeti, Tarangire, Arusha Park, Olduvai Gorge na hata mlima mkubwa wa Afrika, mlima wa Kilimanjaro. Pia kwa wapenzi wa madini, hapa Arusha ndiko kwenye zao adimu duniani linaloitwa Tanzanite. Kwa hiyo karibuni sana.
Vile vile mnaweza kutembelea visiwa vya Zanzibar na mkapata mapumziko murua kwenye fukwe nzuri, lakini pia mkaangalia utamaduni wa Kiswahili na ukarimu pia wa Watanzania wanaoishi Zanzibar. Hakika tumefurahi sana kuja kwenu, kwani ninyi ni ndugu zetu na hapa mko nyumbani. Hivyo karibuni sana kwenu Tanzania. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, mkusanyiko wetu leo ni kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa jengo la PAP. Jengo ambalo mbali na ofisi za PAP litakuwa na ofisi nyingine za kikanda na kimataifa, maeneo ya biashara pamoja na ukumbi mkubwa wa kisasa. Nimetembelea na haya nayoyasema nimeyashuhudia. Ni jengo zuri sana lenye nafasi kubwa, lakini pamoja na yote kuna chumba ambacho Egypt wamekidhamini, kimejazwa furniture za utamaduni wa Kiegypt, na kile chumba kinakupa view ya nusu ya Arusha kwa upande wa nyuma. Ni chumba kizuri sana. Egypt, asanteni sana. Kukamilika kwa jengo hili la ghorofa 17 ni matokeo ya ushirikiano wa karibu kati ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, na Umoja wa Posta Afrika, yani PAP. Kama mlivyosikia, huu ni mradi wa ubia uliogharimiwa na Umoja wa Posta wa Afrika kwa 60% na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikiwakilisha serikali yetu kwa 40%. Kwa hakika, mashirikiano haya yanachangia kwenye kukuza mtangamano wa bara letu la Afrika. Nawapongeza sana TCRA na PAP kwa kukamilisha mradi huu mkubwa sana. Na hapa niungane pia na Waziri Nape kuipongeza sana klabu ya Gymkhana ya Arusha kwa kujitolea sehemu ya eneo lao kwa ajili ya ujenzi wa barabara na kufikia kwenye jengo hili. Sasa pamoja na pongezi hizo, kuna ombi limetolewa kwamba wanatayarisha mashindano pamoja na Posta na PAP ambayo wanataka jina langu litumike. Sasa ingekuwa jina langu Samia kama Samia Independent, ningesema straight away tumieni. Lakini kwa sababu linaambatana na position kubwa ya nchi, ngoja tufanye assessment ya mashindano alafu tutaleta jawabu. Lakini all is well. Kwa upande mwingine, nataka nipongeze wazo la shirika la Posta Tanzania wakishirikiana na Umoja wa Posta Afrika kwa kuchapisha stempu maalum ya jengo hili na vivutio vingine. Lakini pia shukrani maalum ni kwa nchi za Algeria, Egypt, Morocco, Nigeria, Senegal na Zimbabwe kwa kuchapisha stempu nilizozindua leo ikiwa ni sehemu ya sherehe hizi. Jambo hili linaonyesha ushirikiano wa dhati uliopo kati yetu, Umoja wa Posta Afrika na Umoja wa Afrika kwa ujumla. Vile vile nitumie fursa hii pia kuipongeza Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ya Tanzania pamoja na Secretariat ya Umoja wa Posta Afrika kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu wa 41 wa Baraza Kuu la Umoja wa Posta Afrika na wadau mbalimbali walioshiriki na kuchangia kwa njia moja au nyingine kufanikisha mkutano huu. Nimeambiwa mkutano wenu uliambatana na makongamano mawili yaliyohusu sekta ya posta, moja la mawaziri husika na jengine la wadhibiti pamoja na wakuu wa mashirika ya Posta Afrika na taasisi nyingine. Bila shaka mmekuwa na majadiliano ya kina kuhusu namna ya kuboresha shughuli za posta barani Afrika. Waheshimiwa viongozi, kama tunavyofahamu, asili ya mawasiliano yote duniani yalianzia katika mfumo wa kiposta, ingawa sio huu tunaofahamu leo. Miaka hiyo mawasiliano kwa njia ya ujumbe wa maneno au mdomo Na au kwa maandishi kupitia matumizi ya matarishi messengers waliobebwa na wanyama kama vile punda, ngamia, farasi na kadhalika. Ingawa kwa upande mwingine, upande wa magical powers, hata fisi walitumika kusafirisha ujumbe kutoka pointi moja kwenda nyingine. Mfumo huu ulikuwa, yani mfumo wa posta sasa umekuwa ukiboreshwa sambamba na maendeleo ya binadamu. Hadi kufikia karne ya 18, huduma za posta zikawa zimesimamiwa na mifumo ya kitaasisi katika ngazi za taifa na kimataifa, na kwa kutumia njia bora za usafiri wa baharini, angani na nchi kavu. Kwa kutambua umuhimu wa sekta ya posta kwa maendeleo ya mwanadamu, mwaka 1874 ulianzishwa Umoja wa Posta Duniani, yani Universal Postal Union au UPU. Shughuli za posta kama shirika tanzu la Umoja wa Mataifa la kusimamia shughuli za posta kimataifa. Baada ya kuasisiwa kwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU, viongozi wake nao waliona umuhimu wa kuanzisha Umoja wa Posta Afrika ili kuzipa msukumo juhudi za maendeleo ya kiuchumi kwa nchi wanachama. Leo tumekusanyika hapa tukishuhudia matunda ya utekelezaji wa uamuzi wa viongozi wa bara la Afrika kwa kuzindua makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika hapa Arusha. PAPU, hongereni sana. Kwa lugha nyingine, ya aliyemwakilisha mwenyekiti wa mkutano huu alisema nini? Maporokoto, akimaanisha is it okay? Maporokoto. Hongereni sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, wakati maendeleo ya mwanadamu yanavyozidi kushika kasi, mifumo ya mawasiliano nayo inachukua sura mpya ya kidigitali. Na kwa mitarafu hiyo, mfumo wa posta nao hauwezi kubaki kama ulivyokuwa miaka iliyopita, miaka ile tunayoijua sisi, sio ile ya punda na fisi, lakini miaka hii ya magari na ndege na meli. Mfumo nao hauwezi kubaki kama ulivyopita, lazima ubadilike kuendana na wakati na mahitaji ya soko kama lilivyo, ili kujenga umuhimu wa uwepo wa posta, kujenga relevance ya kuwepo kwa posta. Hata hivyo, nimefurahi kuona Umoja wa Posta Afrika unatambua vyema mwelekeo mpya wa shughuli za posta na bila shaka wamejidhatiti kwenda kidigitali. Na ndio maana mmechagua kauli mbiu muwafaka kabisa kwa ajili ya mkutano wenu pamoja na uzinduzi wa jengo la PAP inayosema PAP Tower, Inspiring African Postal Sector Transformation to Anchor Digital and Smart Economies, ikiwa na maana ya kuwa jengo la PAP ni kichocheo cha mageuzi katika sekta ya posta Afrika ili kuimarisha uchumi wa kisasa na kidigitali. Kwa muktadha huo, maazimio mliofikia kuhusu mikakati mbalimbali ya kuleta mabadiliko katika biashara na shughuli za posta yaende kuasisi wakati tulionao na mahitaji ya ulimwengu wa sasa tulionao. Hali kadhalika, kwenye vikao vya mawaziri mmeweza kujadili changamoto zilizopo kwa upana wake, zikiwemo za kuongezeka utashi wa kisiasa ili mawasiliano ya posta yaweze kuchangia katika kutimiza malengo ya Ajenda 2063 ya Umoja wa Afrika na malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs. Haya yote ni masuala ya msingi sana na ni matarajio yetu kuwa maazimio ya mkutano huu yataleta mabadiliko chanya katika sekta ya posta. Waheshimiwa viongozi, tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Posta Afrika, Tanzania imeendelea kutimiza wajibu wake kama ilivyoonyeshwa kwenye makubaliano ya nchi mwenyeji, yani host country agreement. Pamoja na kutimiza wajibu huo katika kuimarisha sekta ya posta, Serikali yetu imechukua hatua zifuatazo. Kwanza, kupitia sera ya taifa ya posta na kujumuisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii na ukuaji wa matumizi ya teknolojia katika utoaji wa huduma za posta na kubuni huduma mbadala. Wakati nazungushwa kwenye jengo hili, nilitokea upande wa Posta Tanzania na kweli nimeona mabadiliko yanayoendelea. Nilikuwa najiuliza kabla sijaona, nilikuwa najiuliza hivi posta katika dunia ya leo ina nafasi kweli? Lakini nilipoona mabadiliko yanayotokea, posta ina nafasi muhimu sana katika mabadiliko ya dunia ya leo. Lakini hatua ya pili tuliyochukua ni kutekeleza mfumo wa anwani za makazi, na kama mnavyojua kwamba mwaka jana 2022 Tanzania iliendesha operation ya mfumo wa anwani za makazi uliotekelezwa nchi nzima. Na kama mkipita sasa Tanzania, kila nyumba ina namba yake na streets zimepewa majina, kwa hiyo ni rahisi kufikia wananchi. Katika zoezi lile anwani 12.7 milioni zilikusanywa na kuwezesha Tanzania kuweza kufanya sensa ya watu na makazi kwa mafanikio makubwa. Sasa anwani hizo zilizokusanywa zimeifanya serikali kuanzisha mfumo wa taifa wa kidigitali, National Physical Addressing System, yani NAPA, ambao hupunguza gharama za muda wa kutoa na kupokea huduma katika sekta zote, na baadhi ya taasisi zimeanza kuutumia mfumo huo, na posta wanaendelea kutoa elimu, kusambaza ili utumike kwa upana zaidi. Lakini pia tumechukua hatua ya kuanzisha vituo vya kutoa huduma mahala pamoja, One Stop Center. Huduma zinazopatikana ni pamoja na huduma za uhamiaji, passports au hati za kusafiria, mafao ya ajira, unaweza kufika posta ukapata taarifa zako zote na hata kuchukua pale vikokotoo vitakapokuwa vimefanya kazi yake. Lakini pia usajili wa biashara, BRELA imo ndani ya posta, vitambulisho vya taifa, NIDA ndani ya posta, mamlaka ya mapato ya usajili, mamlaka ya mapato TRA unalipia ukiwa ndani ya posta, na usajili wa vizazi na vifo, huduma hizo pia ndani ya jengo moja la posta. Ni maendeleo makubwa sana na ndiyo relevance ya posta. Lakini hili nalo limesaidia serikali kupunguza gharama, kwa sababu taasisi zote hizi zilizotajwa zingepaswa kuwa na ofisi zao katika ngazi ya wilaya na wengine katika ngazi ya kata, lakini kwa sababu posta ziko hadi ngazi hizo za chini, kwa hiyo imetupunguzia gharama ya kujenga taasisi nyingine kule na huduma zinapatikana ndani ya jengo la posta. Vile vile Tanzania, serikali yetu tumetekeleza mradi wa Tanzania kidigitali ambao unalenga kuongeza matumizi ya huduma za internet na kujenga jukwaa la kuwezesha biashara mtandao na pia kuongeza watoa huduma za posta na vifurushi. Tunatoa huduma za posta na vifurushi sekta binafsi, lengo ni kuwaongeza wawe wengi zaidi ili huduma ziende kwa haraka zaidi. Waheshimiwa viongozi, kauli mbiu ya tukio hili inanifanya nikumbuke mchango mkubwa uliotolewa na sekta ya posta katika ukombozi wa bara la Afrika dhidi ya ukoloni. Maana hilo ndilo lilikuwa hitaji kuu la nyakati hizo, kutumiana barua, kutumiana taarifa kupitia posta. Kwa hiyo sina shaka kwamba umoja wa Posta Afrika unaweza kuleta mageuzi makubwa kwa kuzingatia mahitaji ya sasa ya bara letu. Posta kama ili play role ya kuleta uhuru ndani ya bara la Afrika, na sasa inaweza ika play role ya kuleta mabadiliko ya kidigitali katika huduma za posta ndani ya bara letu la Afrika. Na huduma tunazoziangalia kwa umahususi ni kama ifuatavyo. Tunaomba PAP ifanye mashirika ya posta barani Afrika yaweze kuongeza wigo na ufanisi wa usafirishaji kwa kutumia mashirika yetu ya ndege ya ndani badala ya kutumia mashirika ya nje ya Afrika.
Na hii itatulazimisha sasa tuwe na connections ndani ya bara la Afrika. Hali ilivyo sasa hivi, kama unataka kwenda West Africa uende mpaka Europe kwanza, halafu uchukue connection uende West Africa. Sasa posta itulazimishe, lazima ndege zetu zisafiri within Africa kupeleka vifurushi, lakini pia kusafirisha watu. Lakini jengine ni kwamba posta za Afrika ziweze kuwa na mfumo mmoja utakaowezesha kufanyika kwa biashara mtandao, kwani tayari takriban kila posta imeanzisha maduka mtandao kuwarahisishia wafanyabiashara shughuli au shughuli zao. Ni imani yangu kuwa kwa kufanya hivi mtakuwa mmefanikiwa kufikia maono ya Umoja wa Posta Duniani kupitia mradi wake wa E-com at Africa, yani e-commerce ndani ya Afrika. Lakini jengine ambalo tungeomba PAPU iliangalie ni kutumia jengo hili kujengeana uwezo, kubadilishana uzoefu, kuongeza ubunifu na kufanya mageuzi ya utendaji wa posta za nchi wanachama. Natambua kuwa mageuzi yanayoendelea kufanywa na posta zetu za Afrika yako katika viwango tofauti vya mafanikio, ambapo nyingine tuseme zimekufa kabisa, wamepoteza matumaini na posta zimeonekana kwamba hazina relevance na zimeachwa kufa. Kwa hiyo jengo hili lifanye uwiano wa maendeleo ya posta zetu Afrika, sote tuwiane na tuweze kutoa huduma zinazoweza kutegemewa na watu wetu. Mkiweza kufanya hivyo, mtachangia kwa kiasi kikubwa ukuaji wa uchumi wa kidigitali na kufanya Umoja wa Afrika kujivunia uwepo wa posta Afrika. Waheshimiwa viongozi, wakati nikiendelea kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitumie fursa hii kuzishukuru nchi zote wanachama wa Umoja wa Posta Duniani kwa kuiamini Tanzania na kuichagua kuwa mjumbe wa baraza au mabaraza yote mawili ya Umoja, kutuchagua kuwa wajumbe wa mabaraza yote mawili ya Umoja wa Posta Duniani, yani baraza la utawala na baraza la uendeshaji, pamoja na nafasi ya uwenyekiti wa kamati muhimu ya baraza la uendeshaji inayoshughulikia huduma za posta na biashara mtandao. Tunawashukuru sana sana. Aidha, nimshukuru mkurugenzi mkuu wa Umoja wa Posta Duniani na management yake kwa kutambua mageuzi yanayoendelea kufanywa na shirika letu la Posta Tanzania na kuweka ofisi zenu mbili hapa nchini kwetu. Ofisi hizi zinaongozwa na vijana wetu wa Posta ya Tanzania, yani ofisi ya usimamizi wa miradi ya Umoja wa Posta Duniani ukanda wa Afrika Mashariki na ofisi ya Umoja wa Posta Duniani ya kusaidia mifumo, yani UPU System au UPU System Support, kwa nchi zote za Afrika zinazoongea Kiingereza pamoja na Msumbiji. Tunashukuru sana kwamba ofisi hizi mbili ziko hapa Tanzania. Niwahakikishie kwa imani mliotupa, tutaendelea kuiheshimu, kuitunza, kuilinda na kuitendea haki. Tutachapa kazi kwa bidii ili muendelee kutuamini zaidi na pia malengo yaliyokusudiwa yaweze kufikiwa. Nimalizie kwa kusisitiza kuwa jengo hili la kipekee na lenye hadhi ya juu linafaa kuwa kituo cha maendeleo ya sekta ya posta Afrika kuanzia leo. Ni matumaini yangu kwa uzinduzi wake utaleta mabadiliko chanya katika kuandaa mikakati ya namna ya kuimarisha huduma za posta kwa nchi wanachama kwenye ukanda wetu wa Afrika. Na hivyo nitumie fursa hii na niungane na wengine kuwaomba wanachama wengine wa Umoja wa Afrika ambao hawajajiunga na umoja huu wafanye hivyo, na wale ambao wana malimbikizo ya michango watekeleze wajibu wao ili sasa tuingie kwenye uchumi wa kidigitali. Nasema hivi kwani Nimetaarifiwa kuwa ni nchi 45 tu ndizo zimejiunga na nilionyeshwa wakati natembelea jengo, na kati ya hizo nyingine bado ziko nyuma sana katika kulipa ada zao na kwa karibu miaka mingi tu, zaidi ya 30. Na nadhani hawa ndio wale waliopoteza matumaini na system hizi za posta, lakini kwa kuwepo jengo hili na maendeleo yanayotokea, tukiweza kuwaonesha wenzetu na wenyewe watapata matumaini na kurudi kuwa wanachama ili wote tuende pamoja. Baada ya kusema haya, na kwa kuwa nimeshafanya uzinduzi wa jengo hili zuri la aina yake pamoja na stempu za kumbukumbu, basi sasa niwatakie mafanikio mema katika utekelezaji wa majukumu yenu. Mungu aibariki Afrika. Mungu abariki Umoja wa Posta Afrika. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Makofi, makofi, makofi ya kutosha.